Tatu hapa ngao ya jamii inaanza, ile mlioipoteza hapa inaanzia tena tarehe 13. Unawaambia nini wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kuelekea dabi ya Kariakoo ya kwanza kwa msimu huu?
Wawe tayari tuje kumchana mtu, Tuje kumchana mtu.
Wawe tayari? Wanachana mtu hapa.
Bila shaka timu tunayo, labda yatokee mauzauza, lakini timu tunayo.
Mwenyekiti, pengine kwa namna ambavyo umeutazama mchezo hii leo na St. George, unaweza kusema ni kipimo tosha kwenu kama uongozi kwamba kuelekea msimu ujao?
Kwa sababu timu bado inaendelea kujengwa, kwa maana kwamba wachezaji tuliowasajili wanaendelea kufanya mazoezi na kutengeneza chemistry ya pamoja. Benchi la ufundi linazidi kuwasoma wachezaji. Kwa hiyo ni maandalizi mazuri na tunaona kwamba timu inapata performance. St George's ni mabingwa wa Ethiopia, sio timu ambayo yani ya ovyo ovyo. Ndani ya timu hii ambayo tumecheza nayo leo kuna wachezaji wanane wa timu ya taifa ya Ethiopia ambao wiki iliyopita wamecheza na Egypt na wamewafunga. Kwa hiyo sio timu ya ovyo ovyo.
Mwenyekiti, wakati Ahmed Ally anatoa utambulisho kwa wachezaji hapa, wakati kumwaga Taddeo Lwanga alisema kwamba huyu ni mwanachuo ambaye hajakimbia masomo.
Sasa hiyo ni tafsiri ambayo wenyewe wana Simba wanaifahamu.
Ina maana gani? Wanakusikia?
Wanaifahamu vizuri sana. Simba, washabiki hao wa Simba unaoona hapa wanaelewa kila kitu, na ndio maana kila siku wao wapo tayari, wapo vizuri tu,
Sio Bernard Morrison anazungumzwa hapa.
Wapo vizuri. Wana Simba wameelewa ujumbe uliotolewa.
Sasa wale ambao hawajaelewa waeleweshe sasa hapa.
Hatuna kazi ya kusomesha watu sisi.
Baba, si umesema wasiofanana hawakai sehemu moja hata dini imesema.
Nimesema hivi kwamba hawalingani wanaojua na wasiojua. Kwa hiyo sisi tumewaonyesha kwamba tunajua na tunaweza kufanya. Hatupigi makelele, tutawajibu kwa vitendo.
Taddeo Lwanga amejibu na tatu hapa. Ngao ya jamii inaanza, ile mlioipoteza hapa inaanzia tena tarehe 13. Unawaambia nini wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kuelekea dabi ya Kariakoo ya kwanza kwa msimu huu?
Wawe tayari tuje kumchana mtu, Tuje kumchana mtu.
Wawe tayari? Wanachana mtu hapa.
Bila shaka timu tunayo, labda yatokee mauzauza, lakini timu tunayo.
Mwenyekiti, pengine kwa namna ambavyo umeutazama mchezo hii leo na St. George, unaweza kusema ni kipimo tosha kwenu kama uongozi kwamba kuelekea msimu ujao?
Kwa sababu timu bado inaendelea kujengwa, kwa maana kwamba wachezaji tuliowasajili wanaendelea kufanya mazoezi na kutengeneza chemistry ya pamoja. Benchi la ufundi linazidi kuwasoma wachezaji. Kwa hiyo ni maandalizi mazuri na tunaona kwamba timu inapata performance. St George's ni mabingwa wa Ethiopia, sio timu ambayo yani ya ovyo ovyo. Ndani ya timu hii ambayo tumecheza nayo leo kuna wachezaji wanane wa timu ya taifa ya Ethiopia ambao wiki iliyopita wamecheza na Egypt na wamewafunga. Kwa hiyo sio timu ya ovyo ovyo.
Mwenyekiti, wakati Ahmed Ally anatoa utambulisho kwa wachezaji hapa, wakati kumwaga Taddeo Lwanga alisema kwamba huyu ni mwanachuo ambaye hajakimbia masomo.
Sasa hiyo ni tafsiri ambayo wenyewe wana Simba wanaifahamu.
Ina maana gani? Wanakusikia?
Wanaifahamu vizuri sana. Simba, washabiki hao wa Simba unaoona hapa wanaelewa kila kitu, na ndio maana kila siku wao wapo tayari, wapo vizuri tu,
Sio Bernard Morrison anazungumzwa hapa.
Wapo vizuri. Wana Simba wameelewa ujumbe uliotolewa.
Sasa wale ambao hawajaelewa waeleweshe sasa hapa.
Hatuna kazi ya kusomesha watu sisi.
Baba, si umesema wasiofanana hawakai sehemu moja hata dini imesema.
Nimesema hivi kwamba hawalingani wanaojua na wasiojua. Kwa hiyo sisi tumewaonyesha kwamba tunajua na tunaweza kufanya. Hatupigi makelele, tutawajibu kwa vitendo.
Na tatu hapa ngao ya jamii inaanza, ile mlioipoteza hapa inaanzia tena tarehe 13. Unawaambia nini wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kuelekea dabi ya Kariakoo ya kwanza kwa msimu huu?
Wawe tayari tuje kumchana mtu, Tuje kumchana mtu.
Wawe tayari? Wanachana mtu hapa.
Bila shaka timu tunayo, labda yatokee mauzauza, lakini timu tunayo.
Mwenyekiti, pengine kwa namna ambavyo umeutazama mchezo hii leo na St. George, unaweza kusema ni kipimo tosha kwenu kama uongozi kwamba kuelekea msimu ujao?
Kwa sababu timu bado inaendelea kujengwa, kwa maana kwamba wachezaji tuliowasajili wanaendelea kufanya mazoezi na kutengeneza chemistry ya pamoja. Benchi la ufundi linazidi kuwasoma wachezaji. Kwa hiyo ni maandalizi mazuri na tunaona kwamba timu inapata performance. St George's ni mabingwa wa Ethiopia, sio timu ambayo yani ya ovyo ovyo. Ndani ya timu hii ambayo tumecheza nayo leo kuna wachezaji wanane wa timu ya taifa ya Ethiopia ambao wiki iliyopita wamecheza na Egypt na wamewafunga. Kwa hiyo sio timu ya ovyo ovyo.
Mwenyekiti, wakati Ahmed Ally anatoa utambulisho kwa wachezaji hapa, wakati kumuaga Taddeo Lwanga alisema kwamba huyu ni mwanachuo ambaye hajakimbia masomo.
Sasa hiyo ni tafsiri ambayo wenyewe wana Simba wanaifahamu.
Ina maana gani wanakusikia?
Wanaifahamu vizuri sana. Simba, washabiki hao wa Simba unaoona hapa wanaelewa kila kitu, na ndio maana kila siku wao wapo tayari. Wapo vizuri tu.
Sio Bernard Morrison anazungumzwa hapa.
Wapo vizuri. Wana Simba wameelewa ujumbe uliotolewa.
Sasa wale ambao hawajaelewa waeleweshe sasa hapa.
Hatuna kazi ya kusomesha watu sisi.
Baba, si umesema wasiofanana hawakai sehemu moja, hata dini imesema.
Nimesema hivi kwamba hawalingani wanaojua na wasiojua. Kwa hiyo sisi tumewaonyesha kwamba tunajua na tunaweza kufanya. Hatupigi makelele, tutawajibu kwa vitendo.
Taddeo Lwanga amejibu.